Habari gani mwanafamilia wa Together Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana taarifa zote ambazo za trend huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Konde Boy Mjeshi Harmonize akiwa kwa Marekani ameweza kuandika ujumbe hapa mzito kwenda kwa msanii 20%. Siku ya jana bana, ukipita kwenye Insta story ya Harmonize aweza kuposti videos akiwa anasikiliza nyimbo za 20%, nyimbo tofauti tofauti. Nyimbo nyingi sana, mambo ya tamaa, acha tamaa mbaya, acha tamaa mbaya. Alikuwa anasikiliza nyimbo nyingi sana za 20% na 20% kuna kipindi cha nyuma asha kusema kwamba kwa Tanzania msanii ambaye ana utunzi mzuri, msanii ambaye anaandika mashairi mazuri ni Harmonize. Akasema kwamba huwezi kuacha kumtaja Harmonize kwa sababu ni miongoni mwa wasanii ambao wanajitahidi sana katika uandishi, ni msanii ambaye anajitahidi sana kwenye utunzi, unajua zile. Sasa alafu kuonekana Harmonize pia anamsifia 20%, manake ujue kuna kitu ambacho kinakuja kutokea muda sio mrefu. Sasa Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuandika ujumbe huu na watu wakaja kupost kwenye peji zao za Instagram, kwenye peji za udaku na kusema kwamba Harmonize sasa hivi anaomba hapa. Harmonize amekuja kupost kwenye Insta story yake na kusema kwamba siku atakayotua Tanzania, siku nitakayokanyaga ardhi ya Tanzania, hata kama hiyo ni usiku wa manane, I'm going to studio with 20% my brother. It's a dream for me, kwamba ni ndoto yangu kufanya kazi na msanii 20%, kwamba siku atakayokanyaga ardhi ya Tanzania hata kama ni usiku wa manane, ataenda moja kwa moja kumcheki 20% na kufanya naye kazi. Kwa hiyo tusubirie siku atakayorudi Tanzania, hatujui ni lini, kwa sababu ila show yake inaisha, hatua yake inaisha tarehe 30 mwezi, ndio show yake ya mwisho atakayofanya. Kwa baada ya hapo atarudi Tanzania, hatujui sasa atarudi lini, kama atarudi mwezi wa 11 huo au mwezi wa 12, lakini amesema kwamba siku atakayorudi Tanzania ataenda moja kwa moja studio na 20%. Sasa baada ya kusema hivyo, kuna peji moja ikasema kwamba Harmonize amesema siku atakayoingia Tanzania kutoka Marekani, hata hiyo siku wa manane lazima aingie studio na 20%. Kazi ipo na kazi iendelee, kazi ipo na kazi iendelee. Unasema kwamba nimegundua wasanii wa Bongo autotune zao ndio zinawabebaga kama huyu anaimba nini hapo sasa jamani. Unasema kwamba yuko Marekani anamwaza 20% huyu jamaa badala wazi wasanii wakubwa ambao wako kule nje Marekani, lakini yeye anamwaza 20%. Sasa 20% atamsaidia nini? Lakini kinachoangaliwa pia ni unatoa nini kwa jamii. Unajua sio kwamba ufanye tu kazi na wasanii ambao ni wakubwa sio Marekani. Unaangalia pia content ambayo unataka kuiwakilisha katika jamii. Nikitoa na mtu fulani anaweza na mtu gani ambaye inaweza kafit kwenye jamii na jamii katuelewa. Kwa hiyo inategemeana yeye anataka kuja na ngoma gani na 20%, ndio maana anamfikia 20% na sio hawa wasanii ambao mnataka nyie watu wa nje huko wakubwa, unajua zile. Unasema kwamba jamaa ana kiki ni baraa, huyu jamaa ana kiki sio poa. Unasema kwamba hili kabila halijawahi kuwa na akili, ukimwacha Mkapa wengine wote ni mbuzi. Jamani sio mimi, huyu jamaa anajiita Oxygen the Mimi, anasema kwamba kabila la Kimakonde ukimwacha aliyekuwa rais wa awamu ya tatu, wengine wote eti hawako vizuri. Anasema mbona fresh tu hivi, Dudu Baya ako wapi zamani, siku hizi simsikii tena au simnifollow jamani na mimi. Anasema kwamba 20% my money big up bro. Wanasema kwamba itapendeza sana kama atafanya kazi na 20%, maana wote wana uandishi mzuri sana. Wanasema kwamba huyu jamaa naye kaishiwa. Sasa 20% wa nini? Watu wanafikiria kufanya collab na wasanii wakubwa wa nje, wao wanafikiria kufanya kazi na 20%. 20% hata yuko siku hizi kwenye ramani ya mziki. Hebu mwache hizo brother. Jamani, sio kwamba haipo kwenye ramani ya mziki. Mziki anaujua na ni mwandishi mzuri 20%. Pia mnachokitaka watu si afanye collab na wasanii wengine ambao ni wakubwa ambao mnawataka nyie. Hatujui content ambayo anataka kuja kuiwakilisha kwa jamii Harmonize pamoja na 20%. Kafikiria kitu huenda akasema hapa tukitoa ngoma hii inahusiana na masuala ya maisha, 20% anavyojua kuimba nyimbo kama zile za maisha maisha, na tunaweza tukatoboa ikafika mbali zaidi. Wasema kwamba hata mimi nitakusindikiza Harmonize, maana 20% namuelewa sana.
Huyu anasema kwamba Harmonize yeye 20% kweli, anasema kwamba anatembelea huruma za wananzengo huyu, safi sana mwamba, lakini kwani ukiwa huko 20% huwezi kufanya naye kazi? Unasema kwamba huyu naye ni full mawenge sana. Anasema kwamba waimbe nini sasa jamani? Huyu mwamba vipi? Mbona anakurupuka tu yani from nowhere? Eti anakurupuka from nowhere. Wanasema kwamba unyama fulani hivi na kuona Harmonize. Wanasema kwamba tatizo nini jamani? Sema yeye kila kitu ni ndoto yake. Haya, wanasema kwamba ana force ku trend, level yake ni ndogo sana huyu Makonde. Harmonize mafanikio yake ni ya kujishindanisha na Mondi, ila Alikiba hamuingii. Wanasema kwamba yeye kila kitu ni ndoto yake. Dogo anakurupuka sana mpaka leo hajui asimamie wapi, hajiamini bado anatafuta pakufia. Wanasema kwamba kwa Kiuchila napo walifanya hivyo hivyo, matokeo yake kambwaga na hela nyingine alisema hajampa. Da, huyu mwamba anakurupuka mambo yake, hafikirii hata. Wanasema kwamba ashaanza kuvurugwa huyu Harmonize jeshi, Harmonize hatari. Wanasema kwamba alimpigia hela Kiuchila, sasa nataka akampigia tena na 20%, sio? Unajua 20% ilifikia point akaanza kulalamika na sorry Kiuchila kwamba mshikaji amepata faida kubwa sana kupitia zile nyimbo ambazo kafanya naye, lakini mshikaji ukiangalia pesa ambayo yeye kapata ni pesa kidogo sana. Kwa hiyo akasema kwamba mshikaji kama vile alimfanyia ni aje ni aje, yani kitu ambacho sio kizuri. Kwa hiyo akawa analalamika sana mwamba. Unasema kwamba Harmonize ni jeshi. Unasema kwamba piga kazi Konde, wanaokuponda ndio wanaongoza kuruka magoma yako, iwe klabu ama magetoni. Wewe endelea kutoa kazi kali, sisi tutakusupport kwa nguvu zetu zote, wala usikatishe tamaa na mtu yeyote. Unasema kwamba Amerika hakuna Karimastoli, Jema Udaku, Mwijaku, HBB amepoa huyu sasa hivi hana issue kabisa, kwamba Amerika hamna hao wasanii. Anasema kwamba anataka kusemaje kwa mfano kwamba Baba Levo anawapigia simu watu wa Marekani wasiingie kwenye show zake, au atulie afanye mziki, atakuwa mkubwa tu, sio kujikuza kupitia jina la Mondi. Halafu wakijibu mashambulizi anayoyafanya yeye anaumia, ndo kama hivyo anaingia studio kutoa nyimbo za kulia na kulaumu. Wapo na sasa inakuja na ficha. Anasema kwamba kaishiwa vibaya sana huyu. Sema safi, amtoe bwana huyo kaka, anaweza mno, wako vizuri sana, wafanye tu kazi na 20%, maana 20 namuelewa sana. Wanasema kwamba hizo cheni hapo ni kama minyororo. Wanasema kwamba ndo madhara ya chanjo ya corona. Chanjo imeweza kufanya kazi. La watu na mambo. Jamani, hizo ni baadhi ya comments za watu, sijui una maoni gani, ndio kisha comment yako sisi tutapita, lakini kama ndo mara ya kwanza kutembea channel hii, usisahau kusubscribe kuja na taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo daily.